Mpango wa Mungu kwetu ni laiti kama watu wangu wangetii. Ina maana kwamba alipoangalia katika Mwanzo 1 mstari wa 31 akaona kila kitu ni chema, kila kitu ni chema. Ni kama tungetii tungekula mema ya nchi, na hapo kusingekuwa na maradhi, kwa sababu karibu kila kitu alichotupatia ni kitu kinachotukinga na magonjwa fulani. Kila kitu alichotupatia ni kinga ya maradhi fulani, ni kinga ya uchakavu, ni kinga inayotusaidia sisi tuishi maisha marefu yasiyo na mahangaiko. Kwa light kama watu wangu wangetii. Na sasa kwa sababu tumekataa kutii, anaangalia anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa alishatupatia tokea mwanzo. Leo tunaangazia papai na mbegu zake, lakini tutataja kidogo majani na mizizi yake. Haleluya! Kwa sababu limebarikiwa sana mti ule wa mpapai, hata magome yake yote yana faida kwetu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Spanish Tiles ambao wanatuwezesha kuyapata masomo haya kwa namna tunavyoyapata. Wameona kwamba si vema Mtanzania hutubiwe wakati inawezekana kwenda kwa vitendo. Na kwa hiyo basi tunaangalia hapa juu ya papai, kwa sababu Mungu alitupatia matunda yenye mbegu. Kitu cha kutafakari katika maisha yetu kila siku, unapoangalia tunda ni lazima uchungulie tunda lenye mbegu. Haleluya! Kwa sababu tunaye mapapai ambayo hayana mbegu. Uongo au si kweli? Tuna mapapai ambayo hayana mbegu, lakini yeye alisema matunda yenye mbegu. Na kwa hiyo basi tabia ya kwanza la tunda alilotupatia Mwenyezi Mungu ni papai, lakini lenye mbegu. Na kwa hiyo basi leo tutakapoangalia katika papai na mbegu, jitafakari ukiwa asubuhi wakati wa breakfast, ukiwa umeshikilia sahani yako kama hii na kijiko chako kama hii, ukiwa una scoop papai, unalichota papai namna hii, ulaji sahihi wa papai ungalikuwa hivi. Yaani wakati unalimegua namna hii, kile unachokutana nacho ungebakisha ganda, hivi ndio ingekuwa ni ulaji sahihi. Lakini ikiwa imeshindikana, basi tungetakiwa tuzitoe mbegu, tuwe na mbegu zetu tunazihifadhi. Mtanzania unayenisikia, kuna kitu cha thamani katika mbegu. Usitupe mbegu za papai. Usizitupe mbegu za papai. Kama hutazila basi zikusanye. Haleluya. Na ukishazikusanya namna hii, basi zianike. Ukizianika zitakuwa hivi ifuatavyo. Kama utazianika hizi mbegu, na hizi mbegu zimeanikiwa hapa hapa Hedaru. Ndio maana ninasema ninamshukuru Mungu kwamba kuna yale yanayotendeka hapa nikiwa ninaona. Hizi ni mbegu. Hizi ni mbegu ambazo zimeshaanikwa, nazo zinakaa hivi. Ukizisikiliza ni mbegu kabisa na kelele zake zimeshakauka, na zikiwa zimefika katika steji hiyo za ukavu wa namna hiyo, unaweza ukazifanya vitu vifuatavyo ili ziweze kutumika kwa jinsi nitakavyofundisha zinavyotumika. Kwa hiyo kama utaamua, unaweza ukajiajiri kwa ajili ya kukusanya mbegu za papai na uzianike ili ziweze kuhifadhika, na wewe hiyo itakuwa imeshakufikisha mahali. Unawezekana ukawa na kitu kingine tofauti, wewe zikusanye tu. Hata sasa kusanya tu mbegu za papai namna hiyo, na ukishazikusanya Basi biashara yako imeishia hapo. Tutakuonyesha kiwanda ambacho tayari kipo kinachoshughulika na mbegu hizo za papai. Ikiwa hutakula mbegu za papai na papai, tafadhali usitupe mbegu za papai. Usitupe mbegu za papai. Hizo ni malighafi ya kiwanda muhimu sana. Angalia jinsi ambavyo zimekuwa. Kwa hiyo ninapozungumzia umuhimu wa hizi mbegu, nitakuwa nazungumzia mbegu hizi hapa, lakini sasa ninazo zinazotoka kiwandani, nazo nizo hizi hapa, mbegu za papai. Haleluya! Mbegu za papai. Kwa hiyo nikizungumzia ubora wa mbegu za papai, nimekuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukalila, lakini nimekuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukatunza mbegu zako au ukazila, na ukizitunza uzianike, na ukizianika uzisage, unga wake tutazungumza hivi tunavyokwenda. Papai likiwa bichi linakuwa ni la kijani, nalo lina kazi. Papai bichi. Kwa mpapai wako usidondoke na ukawa mapapai hayajakomaa ukaamua kutupa, nitakwambia kazi yake. Nayo hiyo unaweza ukaisaga ikawa papai puree. Hii ni puree ambayo inakusaidia kwamba uweze kuifanyia hiyo kazi nitakayo kuonyeshea. Kwa hiyo basi, ili tusiweze kupotea na tukaangamia bila maarifa, mtu anisaidie katika kusogeza screen, ili mtu asiweze kuangamia katika kupoteza hiyo, tuangalie nini kiko katika papai. Papai lina vitamini na madini. Papai lina protein. Papai lina enzyme. Papai lina vitu vizuri. Ni kitu kizuri kwa wenzetu wa Mexico na Amerika ya Kaskazini. Ni tunda ambalo lina heshima. Na hilo papai ni tamu, lina harufu nzuri, na papai ni kitu kizuri. Vitamini ambazo ziko katika papai ni pamoja na vitamin C, ni vitamin A, vitamin B1, vitamin B3, vitamin B5, kuna folate au vitamin B9, kuna vitamin K. Hizi zote zina kazi mwilini, lakini yako madini mashuhuri ni pamoja na potassium, calcium na magnesium. Hivi vyote vina umuhimu mkubwa sana mwilini. Kuna enzyme ya muhimu sana inayoitwa papain. Iko kwenye papai likiwa bichi kama hili, lakini pia iko kwenye papai ambalo limeiva kama hili. Na hii enzyme papain ina umuhimu mkubwa sana, nitakuambia habari zake. Lakini pia kuna antioxidant muhimu mno ambayo katika magrupu yake, grupu lake la pamoja linaitwa carotenoid, na wale ambao wameshakutana na carotenoid wanajua ni ghali sana, lakini ni group, carotenoid ni group la hizi antioxidant kemikali mimea, na ambayo lycopene haswa ni miongoni mwa zile carotenoid ambazo ziko ndani yake, na hizo ni muhimu sana kwa ajili ya kutukinga na saratani na tezi dume na saratani ya matiti. Nyuzi nyuzi pamoja na protini iliyoko katika papai inakuwa ni kitu kizuri sana. Chochote kile chenye vitamin A kinakuwezesha kuwa na afya njema ya macho. Na unajua, kwa sababu ya madini na enzymes zilizoko, ina tabia ya kuton, yani inaukusanya mwili. Mwili hautawanyiki kama vile wakati wa kuzeeka, ngozi haivutiki, kwa ina utoni, inaurudishia. Kwa hiyo unajikuta unapokula papai jinsi inavyopasa, basi unaendelea kuwa kijana, hauzeeki. Nani anayetaka kuzeeka? Kwa hiyo unakuta hiyo inakusaidia. Lakini papai limejulikana siku zote kwamba linausaidia mmeng'enyo wa chakula. Ukiwa na tatizo hupati choo, papai. Kwa hiyo linatusaidia sisi yale matatizo ya tumbo na gesi na vitu vya namna hiyo vinamalizwa kabisa na papai. Pamoja na afya ya macho, lakini pia kitu chochote chenye antioxidant ambayo inakukinga na maradhi Hicho kinakupandishia kinga mwilini. Ukiwa na kinga nzuri, ina maana kwamba itakukinga na maradhi mengine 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 mengi. Kwa hiyo tunauona mpango wa Mungu ukiwa ni katika kinga. Tunaingia tu katika tiba kwa sababu ya kutokutii. Ina maana kwamba tungalitakiwa kuwa na very big lifestyle centers za kufundishia watu namna ya kuishi na kubadilisha mitindo ya maisha. Tungekuwa na very big supermarket za wakulima ambazo vitu vyote hivi vyote vinapatikana na vitabu vinapatikana, na mahali ambapo ile mitindo sahihi ya maisha ipo, majimu makubwa ya kufanyia mazoezi na mahali pa kufanyia masaji ya masaji tiba, na mahali pa kuonyeshwa namna ya kuishi na namna ya kupika, yani vitu vya namna hiyo, ili watu wajikinge, waelimishwe kuhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Lakini tumepoteza dira, kwa tunajenga mahospitali makubwa, tunaweka vifaa vya kisasa, lakini mpango wa Mungu ilikuwa ni kutukinga sisi na hayo maradhi. Kwa hiyo ina maana tungekuwa na wataalamu wengi wanaosomesha watu namna mtindo sahihi wa maisha katika kinga na sio tiba. Lakini basi kama ni hivyo, hizi kemikali mimea zinaondoa kemikali zururaji. Hizi kemikali zururaji ukizifahamu ni chafuzi kwenye ubongo, ni chafuzi kwenye seli zote. Zinaharibu na kutuletea shida kwenye ubongo, na zinaweza zikasababisha seli za ubongo zikafa na kuharibika na kukuletea uchakavu unaokuletea ugonjwa wa Alzheimer. Yaani hizi seli ambazo zinashughulika na uwezo wa kiakili, kumbukumbu na ufahamu zikazimaliza zote. Kwa hiyo unakaa tu yani hujijui kwa sababu ya hizi kemikali zururaji. Kwa hiyo unapokula papai na kisahihi na mbegu zake, unaondoa hiyo hali. Kwa hiyo papai ina sifa za ziada. Kila mama angetakiwa apendane na papai kwa sababu tunaandamwa na saratani ya matiti, na kumbe hiki kitu kina kitu kinachokusaidia wewe katika kukusaidia kukukinga na saratani ya matiti. Papai limekuwa likitumika sana katika kuondoa mauvimbe na miwasho ya koo. Limekuwa likisaidia sana kuondoa maumivu mbalimbali ya tumbo, especially kunapokuwa na gesi. Ukichanganya hiyo lycopene ambayo iko kwenye papai na vitamin C, inaukinga moyo wako na kutanuka na kuchakaa na kuharibika. Kwa hiyo inakukinga na matatizo ya moyo, lakini pia inakusaidia moyo wako usichakae, moyo wako uendelee kuwa mzuri na uwe na ujana wake, na pia inaondoa lehemu. Unaona? Na papai kama papai linakusaidia upate choo laini, na ndio maana mtu akisema hapati choo anaambiwa basi nenda kapate papai. Lakini pia linaondoa na gesi, kwa hiyo afya ya tumbo inakaa vizuri, utumbo unakaa vizuri. Sasa tunapoingia kwenye mbegu, hizi mbegu ambazo zimeshawekwa katika standard hii, mbegu ambazo zimewekwa katika standard hii zina uwezo wa kuvuka mipaka. Haleluya! Zina uwezo wa kwenda kuuzwa kokote na zitachukuliwa, kwa sababu mbegu ya papai kama zilivyo mbegu zingine, 80% ya huu uzuri wa papai iko kwenye mbegu zake. Na unajua hata na mizizi yake, mizizi ukiiweka namna hii, ukaweka lebo yako vizuri, ina maana umefanya kitu cha maana sana. Na unajua hii mizizi pamoja na hizi mbegu mara nyingi zimetumika kwa ajili ya afya ya ngozi na kusaidia hata katika vidonda vya tumbo. Wale wafuatiliaji wa haya mambo wanafahamu mauvimbe uvimbe tumboni na manini, haya mambo yote yanamalizwa na papai. Haleluya! Lakini pia papai ukila, kwa sababu kidogo unashiba na unakwenda choo, unashiba unakwenda choo, basi inakusaidia kukurudisha namna hii na kupunguza uzito. Afya ya figo. Figo ndio inayotusaidia kutoa mauchafu mwilini, maji machafu na kubalance chumvi katika mwili na madini. Kwa hiyo hii inatusaidia. Na mtu yoyote anayetaka kubalance, kuweka uwiano mzuri wa sukari katika mwili, anatakiwa kupendana na papai, lakini alile kwa jinsi inavyostahili kuwa. Pamoja na afya ya moyo, lakini pia hili linasaidia mioto inayosababisha maumivu katika joints mbalimbali. Linasaidia mtu kupambana, yani mwili unapambana na maradhi pasipo kujua, kwa sababu kuna askari mwilini ambao wanapambana. Sasa hii mbegu inakusaidia mara nyingi kwa sababu inakataa maparasite, madudu Yaani unajua ndani mwetu wote kuna madudu mengi. Yaani kuna mafunza. Samahani, ukimwona mtu amekufa leo na amekaa pale dakika 2, ananuka, sio kwa sababu ya vitu vinavyokuja, lakini tayari mafunza yanaanza kufanya kazi yako ndani mwetu, madudu mengi. Sasa hii mbegu ya papai ni kiboko kinachosababisha madudu haya, maparasite na maminyoo na masafura yasipitilize. Haleluya! Yaani kwa hii mbegu ya papai, hasa unatupaje kitu cha namna hiyo? Unatupaje kitu cha namna hiyo? Unatupaje mamizizi yake? Unatupaje? Hasa hii enzyme ya papain humu ndani iko nyingi zaidi. Huku ndani kwenye hii mbegu iko nyingi, lakini hii enzyme inasaidia kwamba kwa wale ambao wanatumia nyama, imekuwa ina hii enzyme ambayo inalainisha protini, na kwa sababu inalainisha protini imetumika commercially kwenye viwanda vikubwa vya kutengenezea kitu tunachokiita meat tenderizer. Sasa unapokuwa umekiblend vizuri kidogo na mbegu zake, inakusaidia. Na inatumika pia hili papai kwa ajili ya kuondoa makunyanzi, wrinkles, yani huku kwenye mwili. Kwa kuna vile ukiitumia inakusaidia kurudishia mwili wako, inasaidia ngozi yako isichakae, inakusaidia usizeeke, na pia inakusaidia kupunguza maumivu ya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu kama inakuondolea gesi na inakuondolea uchafu, unapata choo kwa uzuri, inakuondolea mmeng'enyo, unakawa mzuri, kwa hiyo maumivu yanakuwa hayapo. Hasa papai bichi lisitumike kwa mama mjamzito, labda liwe limepikwa, kwa sababu kama lilivyo hili unaweza ukalipika na nyama na mchuzi kama vile unavyopika vitu vingine. Hili papai linatumika kwa kama tunda, kwamba unaweza ukalila kama tunda, unaweza ukatengenezea juice, unaweza ukatengenezea appetizer, unaweza ukatengenezea salsa, unaweza ukatengenezea saladi, unaweza ukatengeneza hiyo meat tenderizer kama ambavyo nimekwambia. Lakini commercially inatumika kutengenezea madawa ya hospitalini, pharmaceutical drugs, na pia inatengenezea supplements kabisa. Usiache kwamba majani yake yanatengenezea supplements kabisa. Hiyo habari ya majani ya papai tutaizungumzia kwa mapana na kwa uzuri, itakuwa na somo lake linalojitegemea, kwa sababu hiki ni mali, hiki ni kitu cha maana, hiki ni kitu kizuri sana. Mbegu za papai, hiyo enzyme yake ya papain ikishaharibu maparasite ya ndani ya mwili, yanakaa kwenye kiwango kinachotakikana. Inafanyaje? Eti inayameng'enya, inayadigest ndani ya tumbo, inameng'enya maparasite na mayai yake inayameng'enya. Kuna enzyme nyingine ambayo iko kwenye mbegu inaitwa capain. Hii hapa ni inasaidia, inaua minyoo, lakini inaua pia na amiba, lakini pia inaharibu kabisa. Kuna kitu kinachoitwa isothiocyanate ambayo ni compound iko kwenye mbegu, inasababisha saratani, saratani iende chini, saratani, zile kemikali zinazokuletea saratani zinaenda chini. Sasa unatakiwa ufanyeje? Kula papai na mbegu zake. Haleluya. Lakini pia unaweza ukakausha kama ambavyo nimefanya, ukatengeneza poda, na kwa hiyo koroga kwenye maji, kunywa mara moja kup, na unakunywa kwenye tumbo ambalo liko tupu. Siku 7 namna hii, kila siku asubuhi kup, kila siku, kila siku, haina ubaya wake. Na kwa hiyo basi unapokuwa umejitahidi kufanya hivyo, unaona kama saratani ingepanda, inaambiwa we, kemikali unazosababisha saratani hauhitajiki, tayari unatoka pale. Na kama ingekuwa unakuwa unaupata uchakavu wa matatizo ya moyo, inazibua mirija, inaondoa lehemu, moyo wako unarudi vizuri intact, inakutone, unakuwa vizuri. Kama uchakavu ungekuwa unakuja, tayari uchakavu anaurudisha, anakupatia ujana. Kama tumbo lingekuwa linajaa gesi, anaondoa gesi. Kama ulikuwa hupati choo, tayari anakusaidia kupata choo. Ina maana kwamba wewe huumwi. Yaani ina maana kama ungekula kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana anasema light kama watu wangu wangetii. Na ndio maana ukiuma ukilia, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kula mbegu pamoja na tunda. Tumepewa mbegu kama chakula.
Tusizitupe. Unaweza ukajiajiri na mlolongo wa watu wengi wakaajiriwa, na bado taifa likapata kodi yake, na bado vifungashio wakauza, na bado wauza rejareja wakapata, na bado nyumbani watu wakapata, na kipindi ambacho sio cha msimu tungeneemeka sana. Mungu atusaidie sana.